Shati ya mtumba safi, shati ya mtumba safi, mtumba mtumba huo. Shati ya mtumba.
Kaka mama.
Poa, vipi sister?
Okay.
Sister. Mambo vipi?
Poa.
Kitu chenyewe cha mtumba hiki uoni au dharau? Shati zenyewe, si unaona dadangu? Shati zenyewe hizi. Alafu sina hata bei che, kitu safi kabisa. Hii kavaa Mondi kwenye jeje, kauli muona Mondi setup ya kwanza ndo kavaa shati hii hapa.
Afu kaka muongo.
Ndo hivyo ndo biashara. Mfanya biashara lazima uwe muongo ili mradi ufanye biashara. Ha.
Hebu na hiyo.
Nakwenda kwa mganga mwambia mama yako mchawi kumbe muongo, ili mradi tu akulela. Hii yenyewe sasa hii.
Sasa kakaangu ishi ngapi?
Hii shati 3000. Hii hapa t-shirt 2500. Kwa hiyo hapa twa 500 jumla 5000.
Ewe kaka, hivi huoni aibu?
Aibu naona, asema biashara hizi. Aibu naona. Unadhani mimi sioni aibu?
Kwa hiyo kakaangu tunafanyaje?
Hii hapa tufanye na hii hapa 3000 pia. Kama unachukua zote. Kama unachukua zote na kwa 7000. Hii hapa nakutolea buku.
Iwe kaka, punguza basi.
Sasa basi sikia. Nipe 6000, natoa buku na nipe 6000 zote.
Ewe kaka, punguza tena hata kidogo.
5000.
Ewe kaka, mbona unakuwa hivyo? Shuka tena kidogo.
Basi sikia, nipe 4000 hapo mwisho, sishuki.
We kaka, nguo zote hizi hebu niangalie, nafu niangalie na mimi kwanza.
4000.
Unanionaje?
Nakuona, unadhani sikuone?
Basi punguza, punguza hata kidogo.
Hebu geuka tena nishawishi. Geuka. Bali natoa buku mbili, nipe buku tatu.
Ah, punguza tena kidogo kaka, mbona unakuwa hivyo? Hadi mimi mpaka nikusogelee kaka. Ah, punguza basi.
Basi sikia. Tema kwa makubaliano. Nipe nauli
Shilingi ngapi?
400.
Basi mimi kule nyumbani na 500. Twende nyumbani ukachukue.
Bali hiyo 100 nitakula karanga sasa, lakini nisikilize sasa.
Nakupendaje?
Mimi nimekumind yani.
Kweli? Sasa nikwambie kitu. Twende kwangu ukachukue hiyo hela. Alafu kwanza hivyo vitu ni vya kuongea, vya kuelewana. Zeni mambo mengine yanafuata.
Naelewa. Naelewa.
Unaniambiaje?
Ah, fresh, hamna shida.
Basi twende, twende kwangu.
Sawa. Kwa hiyo tukienda huko tutaelewana na masuala ya kupendana.
Wewe twende.
Haya. Mimi nikajua unakaa mbali.
Kwa hiyo basi naomba nisubiri hapa.
Ah, sawa.
Sasa hivi na
Sema sikia. Sasa ukija njoo na karatasi na peni kwa ajili ya kuandika namba yako, maana mimi sina simu hapa.
basi poa, nisubiri hapo.
Poa tena. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Oh. Haya mapenzi yalimtisha, yalimshinda Adamu.
Oa, oa, oa. Ndio wewe. Ndio wewe unauza nguo?
Ndo mimi.
Shika lako.
Sister yupo wapi?
Wewe sister wa nini? Chukua pesa yako.
Yule sister yupo wapi?
Ana kazi ndani.
Hebu nistulie.
Ana kazi ndani, ashaanza kupika pika, ana kazi, shika lako.
Hebu mzee nisikize. Nistulie yule sister basi. Wewe nistulie yule sister.
Unachukua lako uchukue.
Wewe nistulie yule sister. Mimi hujui mimi na yule sister tumeongea nini?
Jibu swali.
Wewe nistulie mimi yule sister.
Wewe umeongea na nini? Wewe sio unataka lako, lako si.
Mimi namtaka yule dada kwanza, niongee naye vizuri. Wewe ulikuwepo tunavyoziana mashati? Mimi namtaka yule sister.
Unamtaka yule sister au si?
Namtaka yule sister.
Wewe unamjua nani yake?
Yaani mimi hiyo alinihusu. Mimi namtaka yule sister. Vipi bwana, maswala hayo mimi yani kama biashara zenyewe.
Unamtaka yule sister au sio? Una oa sikiliza, oa sikiliza.
Sister! Sister!
Unachukua lako uchukue.
Wewe nisikilize mimi sister!
Unachukua lako uchukue.
Sister!
Subiria naenda kuletea. Oa sikia.
Sister!
Sikia, sikia. Subiria hapo.
Hebu nisikilize bwana. Mimi uniambie chochote, mimi namtaka yule sister, uniambie chochote hapa.
Subiria hapo. Sikilia. Eh, sawa. Mimi sikwambii chochote brother.
Wewe vipi unaleta mambo unachukua tu mafolena eh?
Nisubirie hapo. Nisubirie hapo.
Wewe unazuana mafolena?
Nisubirie. Nisubirie naenda kumchukua.
Unijui sikujui. Mimi mwenyewe jambazi vile vile. Mnatulia masuala ya kimjini mjini hapa, mnajua na watoto wa mjini. Mtu tumeuziana mashati vizuri, tumeelewana. Kuja hapa.